Mara ya kwanza kabisa mwaka 95 wakati Benjamin Mkapa amechaguliwa kuwa rais, akipita katika mikoa iliyompa kura nyingi, mkoa wa Singida, vijana hao walijikusanya wakawa miongoni mwa watangulizi watakaokuwa wanampokea rais. Walikuwa Chitinku, baadaye Kilimatinde na baadaye Manyoni. Sasa ndipo kiongozi wa kanisa akasema, tukiwaacha vijana hawa bila kuwapa nafasi kanisani, hatutapata nafasi ya kuwatumia tena. Ndicho kikundi kikaanzishwa kinachoitwa Mighty Melody, na gharama za kurekodi dayosisi ikatoa, nendeni mkarekodi chini ya uongozi wa mchungaji Simon Mwarabu, ili kuwakuza, ili nyimbo zao waziweze kuwa sehemu katika familia. Kwa hiyo kanisa limekuwa likiwatumia wakati wote. Kwa sasa hawaishi wote Manyoni, lakini kila tukio wanapokuja lazima watambuliwe kanisani na wapewe nafasi kanisani kufanya swala la uimbaji. Wengine wako Dar es Salaam, wengine wako vijijini, lakini kila mara tukio linalohusu kanisa wao wanakuja kushirikiana na wazazi wao na ndugu zao kama waimbaji vijana. Cha ajabu hawakuwa na msichana hata mmoja, wao peke yao. Nafikiri nilitaka niongeze tu hayo ambayo chimbuko la kuwa kanisani limezaliwa na kutumiwa na halmashauri kwenye kumpokea Rais Benjamin Mkapa.
Asante sana. Katika watu ambao walikuwa wamepushi asilimia baada, yani Mandojo alianza asilimia kama nimekuta kuna asilimia kama 10 hivi worldwide. Mimi ndio mtu ambaye niliweza kumfanya mpaka Mandojo akapata connection akiwa na Domokaya. Ilikuwa vipi? Chris ambaye ni kakake Mandojo wakati yuko Arusha, mimi ni mtangazaji ambao nilianza kufanya mambo ya radio station long time ago. So wakati niko Arusha, Radio 5, Chris alikuwa ni askari ambaye alikuwa ni kijana anafanya taratibu zake za askari, lakini at the same times alikuwa anapenda kujiongeza, yanaita in box, yani ujasiriamali. Nadhani ndio ulivyokulia huko, ndio maana Mandojo naye alikuwa mtu wa hustling before sijakutana naye. So Chris akawa anajaribu kujiongeza vitu vingine, akawa amechukua sound fulani hivi, kuna jamaa anaitwa Buster, akawa wamechukua kama moja club inaitwa Utelemana, wanafanya kama amenunua sound kwa sababu anapenda muziki mwenyewe, anafanya kazi zake za askari, lakini alikuwa anapenda muziki. Sasa zile ngoma kipindi cha nyuma kuzipata ilikuwa ni issue, lazima tufuate hata radio station. Ndio mwanzo kukutana na Chris B, rafiki yangu, mwanangu, damu yangu. Sasa wakati anakuja mimi pale nimpe zile nyimbo, ndio tukawa washikaji. Mimi ni uzuri nilikuwa nakaa maeneo yanaitwa Sanawari na Line Police ni karibu kwa watu wa geography wa Arusha. So tukawa ni washikaji. Kuna siku moja nilikuwa nimepata interview moja RFA. Nimeenda RFA, akaniambia kwamba Chris, mimi nimepata interview RFA lakini sielewi afu mbali. Akaniambiaje? Jamani, nikamfuata ametoka kwenye Lindo yani asubuhi, akanipa 20,000. Nikamwambia jamaa mtu gani huyu? Nikaenda Arusha nani Mwanza nikarudi. Akawa ni mshikaji wangu wa damu. Kwa hiyo next time sasa zile nyimbo nilikuwa sasa simuuzii tena, nampa tu bure, namwambia chukua hizi hapa hivi, tukawa ni mshikaji, ana moyo wake. Nikawa naenda na radio, nikawa nimeenda Bodi Media Morogoro. Chris kipindi hicho sasa anaenda kusoma degree yake ya kwanza SUA. Akawa ni mshikaji wangu, tunaendelea. Nikapata sajili kule Arusha Triple A. Akaniambia, Keo, huu ni mwaka wa kwanza niko hapa SUA. Sasa unarudi Arusha, naomba ufike nyumbani kwangu pale Line Police. Nimwache mdogo wangu ambaye anaitwa Mandojo kipindi kile wakati wewe uko kule, yeye alikuwa hajafika. Nikamwambia haina shida. Wewe fikia pale, haina shida. Basi akampigia Mandojo, anakuja bro Keo hapo, nikafika pale Line Police Quarter. Kwa sababu mimi ni kipindi hicho nilifanya uzinduzi wa Afande Sele 2001 Mkimoyoni ni wana, kwa hiyo niko kwenye game kitambo. Kwa hiyo P-Funk alikuwa ni mshikaji wetu wa karibu. Kwa hiyo kilichotokea tukakutana na Domokaya pale na Mandojo, siku nimefika pale tumepata chakula vizuri pale Line Police pembeni kuna bonde, tukaenda kupiga mziki wetu, nikasikia mziki ambao nilikuwa sija kusikia, nikwambia wanangu, huu mziki lazima duniani ufike. Wakawa wanacheka. Basi ikatokea siku moja mimi nikampigia Majani. Majani, kuna mziki ambao nimeusikia mimi, yani sija kusikia. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu tunatoa yetu tunaitwa ugali, tunakuja na Dream Team. Basi wakawa wamekuja, naongelea 2003, yuko ndio 2004. Baada hapo Majani akawa amekuja na ile tour. Wakafanya show moja Diluti, nyingine ilikuwa ni Metropole. I mean ilikuwa ni Arusha mjini.
Namalizia kidogo. Baada hapo sasa ikabidi Mandojo na Domokaya na mwanetu anaitwa Chuya tukaenda mpaka kule Duluti. Akaniambia je, tuanze tujuma kesho walete hapa nani hapa Uguru. Tukamkuta Nature chumbani kwake, muziki ukapigwa pale. Majani Nature akaanza kumwonyesha Majani, baada kusikia muziki ambao tofauti sana. Baada ya hapo Majani akaniambia je, tunaenda Mwanza, baada ya Mwanza tunaenda Zanzibar, tukirudi na kupiga simu. Ndio ile pale. Ilipigwa simu, twende Alhamisi tukafanye voko. Baada hapo ndo safari ya Mandojo. Sitaki kuongea mengi sana sababu time iko nje, lakini Mungu amlaze mahali pema peponi. Mandojo mimi ni mwanangu wa damu, afu ana roho nzuri sana.
Josefu Mnata Mikaeli aliyemtoa kwenye mziki, aliyetoa kwenye mziki Nature yupo, Juma Nature yupo, aliyetoa mziki Juma Nature Kurasini shimo la udongo.
Bado hajafika.
Mtoto wetu apumzike kwa amani. Maana italia tu machozi sana.
Amina, pole sana babangu.
Yeye ni Mkurya wa Tarime.
Kule Musoma kule.
Gamasara kwetu. Asante sana.